Wahenga hunena hayawi hayawi huwa. Hatimaye ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu, siku ya mechi ya kwanza kati ya mbili za kuwania kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Al Ahly Tripoli ya kule nchini Libya na Simba mnyama ya Tanzania imewadia. Zimebaki saa chache kabla ya kuanza kwa pambano hilo la kwanza ambalo mwisho wa siku baada ya marudiano yatakayofanyika hapa nchini, mshindi wa jumla atasonga mbele katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambalo Watanzania, wapenzi wa mpira wa miguu nchini, wana Simba kwa ujumla, matarajio ni makubwa kwa kuona mnyama Simba akitinga hatua ya makundi, akimng'oa Al Ahly Tripoli kutokana na ukweli kwamba Simba kwenye orodha ya viwango vya ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, Simba ni timu kubwa mno kulinganisha na Al Ahly Tripoli. Ndiyo eneo la kuchezea inaweza ikawa Simba inazidiwa na Al Ahly Tripoli katika maeneo mengine ya kiuchumi, lakini kwenye viwango vya ubora kwenye kucheza pale uwanjani Simba wako juu mno, kwa sababu hivi sasa tunapozungumza kwa msimu wa 2024-25 Simba ni ya sita kwa ubora barani Afrika, ilhali Al Ahly Tripoli yenyewe kwa msimu 23-24 ilikuwa ya 33 kwa ubora barani Afrika, msimu ambao Simba ilikuwa ya saba kwa ubora barani Afrika. Sasa kwa sababu hiyo na kwa kuangalia namna ambavyo Simba imefanya uwekezaji mkubwa kwenye kikosi chake hivi karibuni, ikiwa na wachezaji kadhaa wapya wenye vipaji, umri wao ni around miaka 25, na pia wakiwa na kocha mpya ambaye pia ni kijana mwenye umri wa miaka 43. Kwa makocha yeye ni miongoni mwa makocha vijana, Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini. Matarajio ni makubwa mno kwa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli inayofundishwa na kocha raia wa Tunisia, huyu ni Shukri Al-Qatwa, ambayo Al Ahly Tripoli katika kuelekea mechi hii dhidi ya Simba na pia mechi nyinginezo za msimu 2024-25 ambao wamepania kufanya vizuri sio tu katika ligi kuu yao ya Libya ambayo msimu uliopita walimaliza watatu, lakini pia kufanya vizuri katika michuano mingine ya kimataifa ikiwamo hii ya kombe la shirikisho. Wamefanya usajili wa kishindo hivi karibuni, wamehusisha wachezaji wapya 9, lakini ukichanganya sasa wachezaji 9 wapya waliowasajili na wale waliopo, utagundua kwamba Al Ahly Tripoli wao wamewekeza zaidi katika uzoefu na ujuzi. Ndio wachezaji wao wengi karibu 50% umri wao ni kuanzia miaka 30 kwenda juu, ilhali Simba wachezaji wao wengi wakiwamo wale waliosajili hivi karibuni umri wao ni around miaka 25. Kwa lugha nyingine, mechi hii ya leo kipimo kimojawapo ni kuona namna gani wachezaji wenye vipaji vijana wanapokumbana na wachezaji wenzao wenye vipaji ambao wao ni watu wazima zaidi kisoka, wakiwa na uzoefu zaidi, kwa sababu wengi wao wamecheza mechi nyingi za daraja hili, na ndio maana wana umri around miaka 30 kwenda juu, takriban wachezaji 50%. Iko vipi? Ni kwamba Al Ahly Tripoli ambao leo hii ndio wenyeji wakicheza dhidi ya Simba katika mechi ya kwanza kati ya mbili za kuwania kufuzu hatua ya makundi, wao katika kikosi chao kwenye wachezaji 30, wachezaji 14 kati ya hao wana umri kuanzia miaka 30 kwenda juu. Kwa sababu hiyo ni dhahiri kwamba uwezekano wachezaji hao wenye umri wa miaka 30 na wengine 30 kwenda juu wakapata nafasi kubwa ya kuanza, kwa sababu miongoni mwao wapo ambao wenye majina makubwa wameshathibitisha ubora katika misimu mbalimbali iliyopita, na hivyo uwezekano wa kuanza kikosini ni mkubwa zaidi. Na kama wakianza kikosini, matarajio ni kuona kwamba kocha Fadlu Davids na benchi lake la ufundi wanajaribu kunufaika katika utofauti huu wa umri. Hapa ni kuachilia mbali masuala mbinu na ufundi mwingineo. Ni kwamba inafahamika mchezaji mwenye umri wa around miaka 25 ama chini ya hapo anatarajiwa kuna baadhi ya nyakati uwanjani atakuwa juu kwa nishati dhidi ya mchezaji mwenye umri wa miaka 30 kwenda juu. Note, msisitizo, sio mara zote mchezaji mwenye umri miaka 30 kwenda juu akazidiwa nishati na mchezaji mwenye umri chini ya miaka hiyo 30, bali inategemea na vya ziada kama vile mazoezi ya kutosha ya fiziki, utimamu wa mwili, lakini pia na kipaji binafsi cha mchezaji mmoja mmoja pamoja na maelekezo ya makocha katika kuelekea mechi husika. Lakini endapo tunasema ceteris paribus, kila kitu kiko constant, kila kitu kiko sawa, basi matarajio ni kuona mwenye umri wa chini ya miaka 30 akiwa juu zaidi kulinganisha na mwenye umri wa miaka 30. Lakini ushahidi upo mwingi.
juu ya kwamba wachezaji wapo wenye miaka 30 kwenda juu wakiwa na uwezo wa kutosha, lakini pia wana nishati kubwa zaidi kuliko hata wale waliowazidi umri, na matokeo yake kuwa mihimili katika timu wanazochezea. Mfano ni mchezaji Ali Maaloul, beki tatu wa timu ya Al Ahly ya Misri, ambaye katika misimu kadhaa na hata msimu uliopita mafanikio ya Al Ahly hayaachi kumhusisha yeye huyu kaka mkubwa Al Maaloul, Ali Maaloul, ambaye ni raia wa Tunisia mwenye umri wa miaka 34, lakini aliwezesha Al Ahly ya Misri kutoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika hivi karibuni tu katika msimu wa 2023-24. Mifano iko mingi, lakini mwisho wa siku tuone leo hii vipaji umri chini ya miaka 25 na around miaka 25 dhidi ya nusu ya kikosi yenye umri wa miaka 30 kwenda juu. Sasa ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, ni vizuri tukakutajia hao wachezaji walau wakati unafuatilia matangazo mubashara ya Azam Media kwa ajili ya mechi hii inayosubiriwa kwa hamu, nawe ukawa na uelewa wa kutosha kwamba mchezaji huyu ndiye yule ambaye kwenye jukwaa la MBWADUKE Stats Sport Next Level wametujulisha kwamba umri wake ni miaka 30 kwenda juu, miongoni mwa wale wa Al Ahly Tripoli. Iko hivi, katika orodha hiyo mmojawapo ni baba lao, huyu ni nahodha golikipa Mohamed Noshnosh. Mohamed Noshnosh yeye ana miaka 36, lakini yeye Noshnosh hatarajiwi kuanza katika mechi ya leo kwa sababu anasumbuliwa na jeraha la mguu. Endapo atakuwa amerecover, amepona na kurejea uwanjani, bila shaka ni nafasi nzuri kwa washambuliaji wa Simba Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba Mbida, Valentino Mashaka na wengineo katika kuleta kashikashi kwa huyu golikipa Mohamed Noshnosh kwa sababu amekuwa na majeraha hivi karibuni. Badala yake inatarajiwa atacheza bwana mdogo mwenye miaka 22, huyu ni Ayman Al-Tihar. Lakini mchezaji mwingine mwenye umri wa miaka 30 kwenda juu ni Abdul Hakim Al-Turki. Yeye pia ni golikipa ambaye umri wake ni miaka 33. Mchezaji mwingine mwenye umri mkubwa wa miaka 30 kwenda juu ni beki Ahmed Al-Tirbi. Ahmed Al-Tirbi yeye ana miaka 32. Huyu ni miongoni mwa mabeki wa kutumainiwa katika kikosi cha Al Ahly Tripoli, huenda akapata nafasi ya kucheza. Na kumjua ni rahisi kwa sababu Ahmed Al-Tirbi yeye mgongoni jezi yake ni nambari 18. Lakini mwingine kuna Mohamed Al-Munir. Mohamed Al-Munir yeye umri wake ni miaka 32. Unaweza ukaona kwamba ni mchezaji mwingine ambaye yeye cheza yake ni katika safu ya ulinzi pia. Mohamed Al-Munir umri wake ndio huo miaka 32. Lakini kuna Hamdu El-Huni, mchezaji aliyemsajili hivi karibuni kutoka katika klabu ya Wydad Casablanca. Hamdu El-Huni yeye umri wake ni miaka 30, miaka 30. Lakini kuna Agustinho Mabululu, yeye amemsajili kutoka katika klabu ya Al Ittihad Alexandria kule Misri. Mabululu Agustinho yeye umri wake Mabululu ni miaka 32. Lakini kuna mchezaji Bakhit Khamis, mchezaji wa kimataifa kutoka Sudan. Bakhit Khamis yeye umri wake ni miaka 30. Huyu Bakhit Khamis. Lakini wanane yupo mchezaji Ghila Shaali, mchezaji wa kimataifa kutoka Tunisia, walimsajili kutoka katika klabu ya Esperance de Tunis na alishiriki katika safari ya Esperance de Tunis kufika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2023-24. Huyu Ghilian Shaali yeye umri wake ni miaka 30. Lakini katika orodha hiyo yumo pia Saad Bakir. Saad Bakir wamemsajili kutoka katika klabu ya Aba ya kule nchini Saudi Arabia. Saad Bakir miaka ya nyuma aliwahi kufanya vizuri sana katika klabu ya Esperance de Tunis. Huyu Saad Bakir sasa akiwa ndio mchezaji wa 9. Saad Bakir yeye umri wake ni miaka 30. Wa 10 mwenye umri wa miaka 30 kwenda juu sio mwingine isipokuwa ni Anis, anaitwa Anis Saltu. Anis Saltu ambaye yeye Ana umri wa miaka 32. Huyu kumjua ni rahisi kwa sababu jezi yake ni nambari 28. Ukimwona uwanjani basi jua kwamba huyo ana miaka 32. Wa 11. Wa 11 ni Abdullah, anaitwa Abdullah. Abdullah Al-Orfei. Al-Orfei. Yeye ni kiungo ambaye umri wake ni miaka 30. Mchezaji wa 11 huyu. 30 na zaidi. Lakini mchezaji mwingine mwenye umri wa miaka 30 na zaidi, bila shaka hao umeshaona tayari, ni aitwa Murad El Hedhli. Murad El Hedhli yeye ni kiungo, umri wake ni miaka 32. Murad Al Hedhli. Murad Al Hedhli. Huyu ana miaka 32. Sasa huyu maana yake ni wa 12. Mchezaji wa 13 mwenye umri wa miaka 30 au zaidi sio mwingine isipokuwa ni Ali Bolghardib. Ali Bolghardib. Yeye umri wake huyu Ali Bolghardib ni miaka 32. Kwa hiyo huyu ni mchezaji wa 13. Wa 14 sio mwingine isipokuwa ni Ahmed Krawal. Ahmed Krawal ni mshambuliaji wao nyota. Kabla ya ujio wa Mabululu, bila shaka inatazamiwa ushindani utakuwa pamoja na huyu Ali Krawal, amini Ahmed Krawal, kwa sababu katika msimu uliopita wa ligi kuu ya Libya Krawal alikuwa top scorer ndani ya Al Ahly Tripoli akiwa amecheza mechi 25, amefunga mabao 12. Yeye umri wake huyu Ahmed Krawal ni miaka 35. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Kwa hiyo unaweza ukaona ujio wa Mabululu mwenye miaka 32 ni katika nafasi ambayo aliyekuwa muda wote akijihakikishia namba kwenye nafasi hiyo ni yeye Krawal mwenye miaka 35. Kwa hiyo wachezaji 14 kati ya 30 ni around 50%. Around inakaribia kuwa nusu ya wachezaji wote katika kikosi cha Al Ahly Tripoli ni miaka 30 kwenda juu kama nilivyotoka kuwataja. Sasa je, Simba ambayo yenyewe wastani wa umri wa wachezaji wake wengi ni miaka 25 na chini ya hapo kwa wastani nazungumzia, watavuna nini leo hii dhidi ya Al Ahly Tripoli yenye wachezaji hawa wenye uzoefu mkubwa? Hilo ni swala la kusubiri, lakini ni dhahiri kwamba mbali na masuala ya kimbinu, kiufundi kwa mwalimu Fadlu Davids, lakini lililo dhahiri ni kwamba kwenye mapambano yale ya 50 kwa 50 kwenye kasi inatazamiwa Simba wawe juu zaidi ya Al Ahly Tripoli kwenye makaratasi, nasisitiza, maana uwanjani inategemea. Mwingine Augustine Okejepha kwa mfano mwenye miaka 20, inategemea pale atakapochuana labda tuseme na Al-Hedhli Murad mwenye miaka 32, nani atakuwa juu? Inategemea yeye Okejepha ameamkaje leo hii, yuko fiti, yuko timamu kiasi gani kukabiliana na mzoefu huyu Al-Hedhli. Lakini ni dhahiri kwamba njia mojawapo pamoja na mambo mengine ni kutumia mipira ya kushtukiza sometimes, kwa maana kwamba Simba katika baadhi ya nyakati inaweza ikaamua ikabaki nyuma ikasubiri mpira halafu ikapiga mipira ya kushtukiza. Wachezaji wake wengi yenyewe wachezaji wake around miaka 25, kwa mfano Deborah Fernandez Mavambo ana miaka 24, Okejepha miaka 20, Joshua Budo Mutale miaka 22, Edwin Charles Balua miaka 21, Ladack Chasambi miaka 20. Kwa hiyo unaona kiasi kwamba Simba wana faida endapo watatumia ujana wao katika mapambano, katika kasi na nishati ili kuwazidi Al Ahly Tripoli, endapo tu mambo mengine yataachwa kando, kwa maana ya skills binafsi za mchezaji, uwezo binafsi, lakini pia utekelezaji wa mbinu za mwalimu katika mfumo wa kucheza. Lakini kwa kukumbushia tu, hawa Al Ahly Tripoli, mwalimu Shukri Al-Qatwa mfumo wake anapenda kutumia ni baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, mfumo ambao Fadlu Davids pia huwa anautumia ndani ya kikosi chake cha Simba. Lakini wakati mwingine hunyumbulika na kwa baada ya golikipa kuwa na 4 3 2 1. Kwa maana nyingine hii ni 4 3 3, lakini tatu ambayo mbili wanakuwa kwa nyuma, mbele mshambuliaji kinara mmoja Krawal, ama leo hii pengine atakuwepo Mabululu. Yeyote atakayekuwapo, mifumo huwa namna hiyo. Itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri. Saa chache zimebaki kushuhudia mechi hiyo ambayo mwisho wa siku inatazamiwa Simba wakipata matokeo mazuri kujiwekea mazingira ya kuwa na urahisi katika kukamilisha kazi katika mechi ya marudiano jijini Dar es Salaam ili hatimaye ifuzu kwa hatua ya makundi michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.